Tusipofanya hii, haya makelele hayataisha.
Ulikaa ukiwa nani?
Kama ulivyosema kwamba mimi ni mtu mkubwa, si ndio mheshimiwa?
Nataka muwe huru kuongea, kwa sababu mkificha hivyo vitu hatutakuwa na ndoto ya kuota kwamba tuna moja moja mbili tatu.
Kuna changamoto ya kutengwa na halmashauri, inawezekana isiwe sisi, lakini tumeona kuna hilo. Kwa hiyo kuna changamoto ya kurani of kazi za wizara kila siku, kwa sababu awali tulikuwa tuna bajeti inayotoka kwenye halmashauri husika, lakini kwa sasa tuna hiyo changamoto, na kwa maelekezo ya mwaka 23/24 tuna ile asilimia 20 ambayo tutarejeshewa baada ya makusanyo tunayofanya kwa mwezi. Watu kwa tunaomba Mheshimiwa Waziri kwenye hilo, naomba utusaidie ili tuweze kupata hayo marejesho ili tuweze kusimamia vizuri kazi za wizara. Mheshimiwa Rais, kwa mwaka uliopita kulikuwa kuna maelekezo ile ya msamaha wa kodi. Kwa mfano sisi kwetu Hanang' kuna baadhi ya wananchi wa respond vizuri, na sasa hivi tuko kwenye mwaka mpya wa kodi. Kwa unakuta maelekezo yaliyotoka, nafikiri wizara wanatusaidia kufuta yale madeni. Sasa hivi tunapopeleka zile ankara, alilipa ndani ya msamaha wa Mheshimiwa Rais, leo tunampelekea ile ankara, bado lile deni la awali halijatoka kwenye mfumo.
Ufinyu wa bajeti za fedha za UC. Awali kwa kipindi cha nyuma tulikuwa tunapokea fedha japo kidogo, lakini zilikuwa zinafika kama milioni 18 na kuendelea. Lakini sasa hivi 30, lakini sasa hivi ukiangalia mgawanyo wa zile fedha kwa ajili ya majukumu yetu ya kila siku, unakuta fedha zote zinaingia kwenye yale malipo ya kawaida, gari, umeme, stationery na vitu vingine. Kwa hiyo katika utendaji wa kazi kwa vitengo vyote wanakosa mgao. Sasa hivi tuna jukumu la kukusanya kodi, linasababisha mpaka mratibu wetu wa kodi kushindwa kupanga kazi za usimamizi wa kodi kuwafikia wenzetu walioko halmashauri. Uhaba wa vyombo vya usafiri, mpaka sasa hivi tunategemea gari moja, gari jingine ni bovu chakavu. Kwa hiyo tunapeana zamu na kamishina kwenye majukumu yake kufanya kazi za kada nyingine, na hilo hilo gari pia na baraza la ardhi wanalitegemea hilo hilo. Kwa hiyo na kijiografia mji wetu ulivyo, mkoa wetu wa Manyara ulivyo, inakuwa ngumu sana kuwafikia wenzetu walioko pembe, kwa mfano Kiteto na Simanjiro. Hata Mbulu mji bado pia ni parefu kidogo.
Kwenye swala la kodi bado ninaona tutaendelea kutokuwa na uhalisia wa malengo na mapato. Moja, kutokana na uhaba wa watumishi kwenye halmashauri mbalimbali. Takwimu tunazozitegemea zinatoka kwenye halmashauri. Bado kuna tatizo la uwekaji sahihi, kumbukumbu zilizopo bado zikiwa ni chache, na bado pia kuna mzigo wa kuingiza kumbukumbu nyingine. Migogoro ya wawekezaji na watu binafsi ama taasisi na watu binafsi. Ninaomba tungeweza kupitia sheria yetu iwe na kipengele cha kuwalinda wawekezaji japo kuna TIC, kwa sababu historia ya umiliki wa wawekezaji wengi wamepewa na serikali. Serikali hiyo leo inaingia migogoro na wananchi. Wananchi wanakuja kwa sympathy, wanasema sisi ni wapiga kura. Lakini hata kama mimi nikiwa mwekezaji hata mimi naweza nikawa. Inapotokea na napata athari zozote katika uwekezaji wangu, sitaweza kujisikia vizuri. Labda nishauri kwa kutokana na uzoefu wa nilivyokaa hapa, migogoro mingi imekuwa ikitatuliwa Kwa wawekezaji na wananchi, kwamba wananchi wanamegewa eneo kutoka kwa mwekezaji, lakini imekuwa haiishi.
Mwaka jana yani katika kufuata sheria kuna wale ambao wanakuwa ni wakaidi. Tumetumia mbinu zote za tuseme za kidiplomasia, imekataa, imebidi tupeleke mahakamani. Tukawapeleka mahakamani. Tukachambua kati ya wale walipa kodi, wale ambao wana maeneo ambayo ni potential sana. Tukawapeleka mahakamani na maamuzi yakatolewa. Baraza likatoa amri ya kwenda kufanya attachment, wakati akateuliwa mpaka court broker kwa ajili ya kufanya hiyo shughuli. Wakati wa utekelezaji tukapokea maelekezo kutoka wizarani kwamba tusitishe hilo swala mpaka tutakapopewa maelekezo mengine.
Changamoto mheshimiwa ambayo iko katika idara yangu, kwanza sina mtumishi wa masijala.
Ndio.
Watumishi ambao wa masijala ambao ninao katika ofisi yangu ni watu ambao tuna rotate ofisini humo humo. Na kama unavyojua mheshimiwa, masijala ni sehemu ambayo ni nyeti sana katika wizara yetu. Kwa hiyo naomba hilo mheshimiwa ulichukue. Ni muda mrefu mimi nimehamia mwaka jana. Kwa hiyo ni mwaka sasa sina mtumishi, na hata nilipohamia pia hakukuwa na mtumishi wa masijala. Ufinyu wa OC katika idara yangu unahusika kwa namna moja au nyingine, sana sana kwenye hili zoezi la ugawaji wa hati ambazo zimeshasajiliwa tayari. Kwa hiyo unakuta hati nyingine
Mnazo ngapi pale ofisini
kama 1144 ambazo ziko tayari
ambazo ziko tayari? 1140.
44. Kwa hiyo sasa kwenye hili zoezi la One Stop Center kama yani mfano kama kungekuwa kuna OC hela ingekuwepo ya kutosha, tukiwa tunazunguka kwenye hizi wilaya nyingine, mara nyingi huwa tunachukua na zile hati ambazo ziko tayari kwa ajili ya kwenda kugawa. Sasa kwa sababu ufinyu wa bajeti wa fedha haupo, kwa hiyo unakuta kwenye hizi halmashauri nyingine ambazo ziko nje ya mji tunashindwa ku Kama ulivyosema kwamba mimi ni mtu mkubwa, si ndio mheshimiwa?
Ndio kufikiwa. Ndio. Mzito wewe.
Uzito au kwa hii nafasi yangu niliokuwa nayo na maslahi ni tofauti.
Maslahi.
Yes.
Tuko kwenye wizara lakini kimuundo bado kuna utata, haujakaa sawa. Kwa hiyo tunaomba mtusaidie kulishughulikia hilo. Sambamba na hilo pia bado kuna watu wengine ambao tumehamishwa wizara lakini bado wako ndani ya halmashauri. Kwa hiyo pia tunaomba hilo muweze kuliangalia. Stahiki zetu. Nimejikita sana kwenye ustawi wa watumishi ambao ni moja ya jukumu lako. Stahiki kuna nauli. Tunapata changamoto sana katika kuomba hizo stahiki kama nauli ya likizo. Na kwa wengi ambao labda tunaomba tunakuwa hatupati hizo fedha kwa wakati au kutopata kabisa.
Changamoto kubwa niliyoiona inayosababishwa chimbuko la migogoro mingi ni kuto kulipa fidia. Na mapendekezo yangu katika hili ni kwamba kwa maeneo ambayo ya zamani yalishatwaliwa, kwa sababu hata tumeona maeneo mengi ambayo hata Dar es Salaam hata wapi yalitwaliwa, alafu unakuta yule mwananchi wa asili hakuwahi kulipwa fidia. Kwa hiyo anaamua kumuuzia mwananchi mwingine ili apate hela yake. Alafu baadaye yule mwananchi ambaye ametwaa, ambaye huyu wa pili, baadaye inakuja kugundulika labda miaka 30 au 40 baadaye, kumbe lile eneo lilitwaliwa kwa matumizi labda ya soko au open space. Kwa hiyo unakuta mgogoro, kwanza hasara yake serikali inakosa kodi kwa muda mrefu, kwa mfano miaka 30 inapita. Lakini ina maana tangu mwanzo endapo labda lile ingegundulika mapema, yule mwananchi wa awali labda angelipwa fidia au hata asingelipwa fidia, angetambulika huyu wa pili akamilikishwa, alafu kodi zikaanza kukusanywa. Ina maana kwa hiyo miaka 30 ni kodi nyingi ambazo zingeweza kukusanywa. Kwa mapendekezo yangu ya kwanza, kwa maeneo yale ambayo ya zamani, maeneo yale ambayo tunaona hayana priority, labda kwa sasa hivi hatuwezi kuyatumia, tuyarejeshe, na uwezo wa kulipa fidia labda hatuna, tuyarejeshe. Yabaki ya maeneo kama tunaona hizo open space kwamba zina ulazima wa kulipa fidia, basi tutafute namna ya kulipa fidia. Na yale maeneo ambayo wananchi hao labda ni maeneo kama hayo ninavyosema ya soko, kama kuna uwezekano wa kuwamilikisha, kubadilisha matumizi, kuwamilikisha hao wananchi ili waweze kuchangia na kulipa kodi, kuliko kukaa tu matumizi hayajulikani, mwananchi anakaa kulipa kodi alipi, lakini pia kwenye ramani anaonekana anaishi kwenye eneo la soko.
Ofisi ya mkurugenzi mambo mengi inakuwa kama haitupi ushirikiano. Kwa mfano kama mimi ofisi yangu ninayoisimamia, tuna maeneo mengi yako nje ya, yani nje ya mji. Maeneo mawili tu ambayo yako jirani, tuseme kama Galapo ni kama kilomita 15, Na unaenda Magugu ni kama kilomita 20. Lakini maeneo mengine kama Bashnet, Olasiti yako mbali, lakini ni maeneo ambayo tayari viwanja vimepimwa na sisi tunatakiwa kuwaandalia wananchi hati maeneo hayo. Kwa hiyo tunajikuta tunapata ugumu wa kwenda kuwafikia wananchi huko ili tuweze kutoa huduma za kuandalia hati au kwenda kudai pia kodi za ardhi. Kwa hiyo ombi langu ni kwamba kama inawezekana, nisikia kwamba kuna magari ya wizara, tungepata na sisi mkoani mwetu yakaongezeka Manyara, pengine itatusaidia na sisi wa halmashauri kupewa hayo magari kwa ajili ya kwenda kufanya hizo kazi za kuwahamasisha wananchi kuandaa hati, kwa sababu vitendea kazi tulikuwa tunaomba hilo Mheshimiwa Naibu Waziri mliangalie. Lakini sisi wathamini na nahisi na watumishi wengine profession nyingine kama matauni plana na wapima, huwa tuna bodi zetu. Sisi huwa tunatakiwa kuhudhuria kwenye hizo bodi kila mwaka. Lakini sasa tunajikuta kwa bajeti iliyopo labda mkoani, sisi wathamini useme wote tuombe fedha, kamishna wa ardhi atulipie, anapata wakati mgumu, utakuta na yeye amepewa hela ndogo, hiyo hiyo alipie mafuta sio na matengenezo ya gari na nini, anajikuta hawezi kutulipia sisi. Kwa hiyo tunaomba kama kuna uwezekano wizara iangalie na sisi watumishi mbalimbali kama wathamini na wapima na matauni plan kutulipia hizi gharama za kuhudhuria kwenye haya mafunzo yetu.
Tuna shida sana ya usafiri. Tulipeleka maombi kwa kamishna, tulikuwa na gari moja tutengenezee, lakini kinachogomba kama alivyosema ni ule uhaba wa bajeti, lakini alilipokea lile ili aweze kututengenezea nini gari, akisema atalisukuma mbele huko ili tuweze kutengenezea ile gari, ufanye ufuatiliaji wa kodi. Kukaa kwenye kituo kimoja, lengo la mtumishi ni kuleta ufanisi katika utumishi wa umma, lakini kuna baadhi ya section je, inategemea ulikaa ukiwa nani.
Overstay. Ndio. Kwa ujumla wake mambo yote haya ambayo mmejieleza waheshimiwa watumishi, yote ni mambo ya msingi, na mimi kazi yangu kubwa ilikuwa ni kupitia mikoa na kujifunza mambo mnayokutana nayo. Baada ya kuvuruga ule muundo wa kiutumishi mliokuwa nayo na kuleta utumishi upya, kumekuwa na hizo changamoto. Lakini wizara imejaa hasira, yani kila kona ukigeuka rais anakuangalia wewe, makamu wa rais anakuangalia wewe, ukigeuka hivi waziri mkuu yuko nyuma yako. Unaweza ukaja hapa bila plani ukafokea watumishi, kwanza mnatuaibisha, lakini kumbe ndani kule kuna mambo. Sasa mimi leo nimewapa hii nafasi, tumezungumza. Kwa hiyo tunavyokwenda kule tunakwenda kushauri mamlaka, jamani, Mheshimiwa Waziri, kuna 1 2 3 lazima tuliangalie. Hivi karibuni waziri ataitisha mkutano wa watumishi wote wa ardhi nchi nzima, mwapata 2000 mkakutane naye. Lakini hizi rejea mlizozisema hizi zitatuongoza kwenye kikao kile, ili tuone tunatokaje. Kwa sababu ndio maana nimesema mmehama vivuli, mili bado iko halmashauri huko. Kwa hiyo kile ukimwangalia mkurugenzi unaona anaweza kakusevu kila kitu, lakini nao wamebanwa na vifungu vile vya sheria ambavyo vinatawala utumishi wetu. Kuanzia sasa utaratibu ni kwamba ukishamaliza kufanya valuation kwenye eneo, kazi ile, kile kitabu kile cha valuation tunakwenda kukikabidhi uwandani kwa wananchi. Tunakwenda na TANESCO pale tena bonge la action hapo tunatengeneza, kama ni mkurugenzi alituomba tunatengeneza ka function pale. Ndugu wananchi, sisi tuliletwa kwa ajili ya kutambua maeneo yenu na tayari tumeshakubaliana. Mheshimiwa mkurugenzi, ile kazi uliyotutuma tumeimaliza, tunakukabidhi kitabu hiki. Wananchi hawa tunakukabidhi wewe, hebu waambie lini unarudi huku kuja kuwalipa. Mkibaini ofisa wa kwetu amehusika kufanya kuliuza eneo la wazi, nipeni taarifa. Atakuwa amekataa kuishi kwenye kazi yake, na hivyo tutachukua hatua kali. Maeneo ya wazi yalindwe kwa namna yoyote ile. Hata asubuhi nimekuambia kuhusu swala la maeneo ya wazi, tuweke bango tena za kujengea kabisa. Eneo la wazi haliruhusiwi kujengwa. Nitamshauri kwa hekima kiongozi yoyote ambaye atakuja kwangu kwa ajili ya utaalamu, tumieni hekima zenu, sawa. Kwenye double allocation nimeagiza nchi nzima hii, kila halmashauri iwe na akiba ya ardhi.
Moja, kwa ajili ya matukio yasiyo ya ambayo hayakuwa kwenye mpango wa muda mrefu, yanapojitokeza tuwe na mahali pa kupeleka mradi. Lakini pili, kusort out haya yaliyojitokeza, kwa sababu kuanzia leo hii likitokea, nimeshaongea na nyie hapa, mmenielewa namna nzuri ya kuendesha ofisi zenu. Likitokea tumepata incidence ya double allocation leo wateule kwenye halmashauri huko, sijui mtaitwaje na vyeo hivyo mtavishangaa vitakavyokuja. Tunataka kuzuia mwenendo wa matukio ya kuwa na double allocation, kwa sababu kwa sasa tulipofika hatuwezi kusema ni bahati mbaya, itabidi tudili na mtu kwa mtu. Tuwe na tahadhari kubwa sana na vijana wanaokuja kujitolea kwa muda. Dodoma wametupa hasara kubwa sana, na mnakumbuka waziri alikwenda kawafukuza pale jiji sana, na bado wameendelea usiku, kwa sababu tulivyowaondoa hatujawahi kuwatoa hata kwenye gazeti, lakini wanatumika bado kama maafisa ardhi. Mliwaamini kupita kiasi, tukawapeleka uwandani, tukawafundisha jinsi ya kufanya kazi, transaction zote wanajua. Kwa hiyo lazima nao tuwaangalie kwa macho mia mia, kwa sababu wateule mnaomba nafasi ya kupata hawa kupitia kwa wakurugenzi. Kwa hiyo nao mkurugenzi, ni kuombe kwenye eneo hilo tusimame imara kuangalia hawa wanaojitolea. Ili swala la kule kwenye eneo, kamishna shirikiana na mkurugenzi uko kwenye double allocation, nipate taarifa juu ya hili swala. Hatuwezi tukawa tunagunduliwa na mtu mwingine wakati sisi wenyewe tunatakiwa kujigundua. Mkurugenzi, katoe utaratibu kwenye ofisi yako namna ya mawasiliano kati ya idara yetu na wewe, wala haihitaji kuomba. Kwa hiyo haya yote haya tuyaepuke kwenye hizo halmashauri, tuwashauri wakubwa zetu kwa hekima. Tunaelewana jamani? Migogoro itaisha. Nimemwagiza mtumishi mkuu wa serikali apite huku akae na nyie, azungumze juu ya matatizo ya utumishi. Sisi tunapita, lakini anayetakiwa kupita technically ni lazima aje awafundishe nyie kuhusu utunzaji wa kumbukumbu. Mimi mwenzenu nimestaafu na pensheni yangu nililipwa 2018, long time, si ndio? Sasa kule kwenye mfumo wa jeshi kila baada ya miezi 6 unaambiwa nenda kwenye faili lako kaangalia kumbukumbu zilizopo, hata kama uko attached somewhere huko. Nyie, mimi sijaona pale utumishi wakiwa bize kuwakumbusha juu ya nyaraka zinazostahili kuwa kwenye kumbukumbu zenu. Kwa mfano, mmefanya kazi kwenye halmashauri, lile temporary file lililokuwa halmashauri likaungana na faili kuu la utumishi lililoko kwa katibu mkuu wizara. Sasa unakuta kwenye barua ya mtumishi kuna kabarua ka kuajiliwa tu na kale kalikompa uhamisho kwenda mahali fulani. Sasa huyo hazina atakulipa alichokiona kwenye faili. Lakini kuna wakati tuliwazuia msiende likizo kwa sababu mpo kwenye kazi maalum, kumbukumbu ziko kwa mkurugenzi. Nimemwambia afisa utumishi ahakikishe hizi kumbukumbu zinakaa vizuri kwenye mafaili yenu.